Ikiwa bado tuko katika mahangaiko na janga hili hapa la CORONA bana. Leo tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka 2020, mkuu wa wilaya ya Mufindi Mheshimiwa Jamhuri William ameweza kufanya kikao na baadhi ya wafanyabiashara Mafinga mjini, ambapo jambo kubwa ni kukumbushana kuhusiana na janga hili hapa la CORONA.
Nashukuru tumekutana asubuhi hii na wafanyabiashara ili tuweze kukumbushana masuala mbalimbali yanayohusiana na hili janga la CORONA. Na kwa nini tumekutana na wafanyabiashara? Tumekutana na wafanyabiashara kwa sababu ni wadau ambao ni wananchi ambao wananchi wetu wengi wanakwenda kupata huduma kwenye maeneo yao ya biashara. Lakini niombe nichukue nafasi hii sana kuwapongeza kwa sababu katika maeneo mengi ya biashara wananchi tayari wameweka ndoo yenye maji ya kuchuruzika pamoja na sabuni kwa ajili ya kuwawezesha wateja wao kunawa kabla ya kupata huduma. Hili ni swala jema sana, ni la msingi katika kudhibiti janga la CORONA katika wilaya yetu ya Mufindi. Yapo maeneo machache ambayo tumesisitiza kwenye swala hili, na maeneo hayo yanahusu swala la kuhakikisha kwamba kwenye maeneo yao ya biashara na hasa kwenye biashara za hoteli, biashara za baa na biashara za guest house. Ni maeneo ambayo kwa kweli yanavutia wateja wengi, na serikali yetu inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli kwa kweli haijafunga biashara na inatusihi tu kwamba wananchi waendelee kupambana na janga hili huku wakichapa kazi. Kwa hiyo tumewasisitizia kuhakikisha kwamba wanahakikisha kwamba wananchi wanazuia mikusanyiko isiyokuwa ya lazima katika maeneo yao ya biashara, na wateja wao wanapokuja wanakaa kwenye nafasi ya mita 1 hadi mita 2 kulingana na mpangilio wa mazingira yao ya biashara. Lakini vile vile tumesisitiza sana umuhimu wa kuvaa barakoa katika maeneo yao ya biashara. Wao wanatoa huduma pamoja na wateja wao. Hilo tumelisisitiza kwa umuhimu wake, swala la kuvaa barakoa. Vile vile tumesisitiza matumizi ya vyombo mbalimbali hasa kwenye baa na kwenye vilabu vya pombe. Ni vema wananchi wakatumia vyombo ambavyo ni safi, na ikiwezekana kila mmoja anayekwenda pale aende na chombo chake, na hata kama kuna vyombo viko pale basi viweze kutakaswa vizuri. Tumeendelea kusisitiza masuala ya usafi kwa ujumla, kwa sababu swala hili ni swala ambalo linakwenda pamoja na uzingatiaji wa kanuni za afya. Tumeendelea kulisisitiza sana sana. Lakini kuna changamoto ambazo tumeweza kuziona na tumeweza kutoa maelekezo mengine ya ziada. Kwa mfano, serikali yetu kwa makusudi kabisa imeamua kufunga shule za awali, shule za msingi na shule za sekondari pamoja na vyuo vya elimu ya juu na kati. Lakini tumeona mahala fulani watoto badala ya kukaa nyumbani kama ilivyo dhamira ya serikali, tumeona watoto wanazurura, wanatembea huku na kule. Lakini kwa hiyo tumeona kwamba hilo swala sio sahihi, na tumeomba wananchi wahakikishe kwamba watoto wao wanakaa nyumbani. Lakini vile vile tumeona mahala fulani bei ya bidhaa muhimu zinapanda ambavyo sio halali. Kwa mfano tumeona bei kama za barakoa zinapanda, lakini bei ya bidhaa kama sukari vile vile zinapanda. Hilo vile vile tumelitolea msisitizo kwamba wananchi, wafanyabiashara wasitumie janga hili kwa ajili ya kuwanyonya wananchi na kufanya maisha yao yawe magumu. Na sisi kama serikali tutafuatilia kwa karibu sana ili kuhakikisha kwamba wale ambao wanapandisha bei ya bidhaa kinyume cha taratibu basi wanachukuliwa hatua zinazotakiwa kwa mujibu wa sheria. Lakini pamoja na hayo tumeelezea namna ambavyo kama kuna mtu ambaye wanamhisi kwamba ana shida ya kiafya, namna hatua mbalimbali za kuchukua. Na ndio maana katika wasilisho hapa tumeona madaktari wa halmashauri ya mji wa Mafinga na daktari wa halmashauri ya wilaya Mufindi wametoa mada nzuri sana pamoja na kuelezea maeneo mbalimbali yaliyotengwa na halmashauri zetu kwa ajili ya kuwapokea wagonjwa wa CORONA iwapo watapatikana.
Ni kweli wilaya tumetenga maeneo. Kwa mfano kama mji wetu wa Mafinga hapa, eneo tumelitenga hapo kwenye majengo ya Hima. Haya majengo yalikuwa ofisi za halmashauri ya mji wa Mafinga kabla hawajahamia kwenye majengo yao mapya. Ni eneo ambalo tayari ni zuri, tumeshaweka huduma zote ziko pale, vitanda vipo na vifaa vyote viko pale. Kwa hiyo ni eneo ambalo tayari tumeshalitenga, lakini vile vile tumetenga kwenye hospitali yetu ya mji wa Mafinga kuna wodi maalum ambayo tayari tumeshaitenga pale. Lakini vile vile kule kwenye kituo cha afya Ihongole kuna eneo maalum tumelitenga. Lakini kwa halmashauri ya wilaya Mufindi vile vile kituo cha afya Tambalang'ombe kule Sadani tumetenga, lakini vile vile tumetenga kituo cha afya kule Usokami vile vile tumetenga eneo kwa ajili ya kuwapokea hawa wagonjwa iwapo watapatikana. Kwa hiyo kama wilaya kwa kweli tumejiandaa kadri ya uwezo wetu. Maandalizi tumeandaa, lakini haya maandalizi vile vile yamezingatia miongozo na maelekezo yaliyotolewa na yanayoendelea kutolewa na Wizara ya Afya.